Ambaye wewe leo umeacha swala kwa sababu yake, Mungu baadaye ataigeuza moyo wake, huyo tajiri ataanza kuchukia na atakufuta kazi, huyo huyo tajiri. Lakini leo utakataa ukasema, bana, mimi kama ni mambo ya swala mimi siwezi kufanya hii kazi. Mungu ataigeuza moyo wake yule tajiri na ataanza kupenda, na kazi yako itabaki salama. Na lao atakufuta, basi Mungu atakupa nyingine bora kuliko hiyo, bora kuliko hiyo. Leo ni wangapi Waislamu katika baadhi ya wanaume, mtu mke wake nyumbani, hii ni kesi ambayo imekuwa nyingi. Mwanamke anamwambia mume wake, wewe nyoa hii ndevu hii bwana, unaonekana mzee wewe, nyoa ndevu. Mume naye mtu zege tu dhaifu, yani manake ananyoa ndevu kwa sababu ya kumridhisha mke wake maskini, wala hajali Mungu anaitizama vipi hii msimamo ambaye ameichukua yeye, hajali hiyo. Na wallahi mtu yoyote ambaye anayenyoa ndevu, huyo ndo ambaye anaonekana mzee.
Kama mimi.
Ah, wewe hujanyoa ndevu. Mtu yoyote ambaye anayenyoa ndevu ndo anatisha. Unajua wewe unanyoa nyoa kila saa unafikiri ndo unapendeza, unajiweka kijana. Wallahi mtu ambaye anaweka ndevu anaonekana mtu anapendeza mbele ya watu. Na takwimu zinaonesha wanawake wengi wanawapenda wanaume ambao wameweka ndevu. Wewe unanyoa nyoa kila saa, unaacha hapa, unafikiri kwamba ndo unaonekana bado ni kijana. Unazeeka wewe, unajizeesha. Na ndio unaona zile riwaya za hadithi za Mtume sallam kuhusiana na masala ya ndevu zote ambayo Mtume sallam amezitaja katika lugha, katika matamshi ya amri. Na Mtume anapotoa amri juu ya jambo, hiyo jambo inakuwa ni wajibu. Mtume anasema aifu liha wa qussu shawarib wafiru liha, aifu liha wa qussu shawarib khalifu almajus khalifu alyahuda wan nasara. Acheni ndevu. Mtume anatoa amri hapa, acheni ndevu na mpunguze masharubu, endeni kinyume na Mayahudi na Manaswara na Wamajusi vile vile. Wa Mayahudi na Manaswara wanaacha masharubu, wananyoa ndevu. Mtume anasema sisi tuache ndevu tupunguze masharubu. Sasa wewe unanyoa ndevu unaacha masharubu, wewe unadai kwamba unampenda Mtume. Iko wapi hapa jamani? Wapi Uislamu wako jamani? Sasa mtu anayafanya haya kwa sababu sitaki kumuudhi mke wangu maskini. Hata kuna baadhi ya Waislamu leo wanaogopa kuweka ndevu kwa sababu watu watasema huyu jamaa pia siku hizi amekuwa mtu wa dini, huyu amekuwa shekhe na yeye vile vile. Kwa hivyo hii ni sifa mbaya kwa Waislamu. Waliyadhu billah, mtu kuweka ndevu ni sharaf, ni heshima, na ndevu inamtafsiri mtu hali yake alivyo. Yani hii ndevu inaashiria vitu vingi sana Waislamu. Mtu anapokuwa na ndevu ana heshima kuliko yule mtu ambaye hana ndevu, ananyoa ndevu. Ndevu inaashiria kwamba huyu ni mtu mwaminifu, huyu ni mtu mkweli, huyu ni mtu anachunga amana. Ndio unaona mtu yoyote mwenye kuweka ndevu alafu akaenda kinyume na sheria, mfano akahini mahali akafanya khiana, watu wanauliza jamani, huyu bwana anafanya haya alafu anaweka ndevu, kitu gani? Sio anyoe hiyo ndevu. Maana yake ndevu inamtafsiri mtu. Subhanallah. Kwa hivyo leo Waislamu watu wanafanya mambo mengi sana kwa sababu ya kuwaridhisha watu, wala hawajali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafurahia haya wala hajayafurahia. Watu hawajali hiyo. Watu wanaangalia binadamu atasema nini, binadamu wangu atasemaje. Na hii ni msiba mkubwa sana katika umma. Ndio pale Imamu na Shafi'i rahimahullah kwenye kitabu chake cha Al-Umm anasema ya kwamba ridha nnasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni chombo ambacho huwezi kuifikia. Kuwaridhisha watu ni jambo ambayo huwezi kuifikia. Wewe leo unataka kuwaridhisha kila mtu hapa, haiwezekani hiyo. Kuna baadhi ya watu watakuridhia na kuna baadhi ya watu watakuchukia. Wewe angalia kilichokuwa cha msingi, haya mambo ambayo ninayafanya mimi, Mungu yuko radhi na mimi. Hata kama binadamu wamekasirika, wameudhika, maadamu Mungu wangu yuko radhi na mimi, hiyo ndio jambo la msingi. Kwa sababu binadamu hatoacha kuongea bwana, atazungumza hata ufanye nini. Ukifanya mazuri atazungumza, atazungumza kwa ubaya, na ukifanya mabaya atazungumza vibaya zaidi. Binadamu amemzungumza vibaya Mungu, ndio itakuwa mimi na wewe jamani.
Ndio itakuwa mimi na wewe. Amemzungumza vibaya Mungu, wakasema kwamba waqalu ittakhadha arrahmanu walada, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Wakasema Mayahudi, waqalat alyahud yadullahi maghlula ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha. Mayahudi wanasema Mwenyezi Mungu mikono yake imefungwa. Imam Ibn Kathir anasema Mayahudi wanasema mikono ya Mungu ni bakhili na haiwezi kulisha watu wote duniani. Mwenyezi Mungu anasema ghullat aidihim, mikono ya Mayahudi ndio ambayo imefungwa. Na ndio unaona leo unawaona wao wako juu. Mungu ameshapitisha hapa, mikono ya Mayahudi imefungwa, na utakuja kuyaona haya ikiwa Mwenyezi Mungu atatujalia kuwa hai. Imefungwa, hawana uwezo wa chochote. Na hii korona imeonyesha mfano mkubwa sana kwamba pamoja na silaha zote na maendeleo yote na pesa zote na teknolojia yote, wameshindwa kupambana na maradhi ambaye ni mdudu asiyeonekana kwa macho ya kawaida. Walu'inu bima qalu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani kwa yale mambo ambayo wamemzungumza vibaya Mwenyezi Mungu. Bali yadahu mabsutatan, bali mikono yake Mungu iko wazi. Yunfiku kaifa yasha, anatoa anavyotaka yeye na anampatia mtakaye, na anajua nani anampa kiasi, nani anampa zaidi. Hii ni yake, mipango yake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa wamemzungumza Mwenyezi Mungu, ndio itakuwa mimi na wewe jamani. Wamemzungumza vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema Mtume hana elimu ya kusoma bwana, hajui hata kuandika wala kusoma hajui. Mtume ni mwanazimu, Mtume ni mchawi, Mtume ni mrogi. Wamemzungumza vibaya Mtume wa Mungu, ndio itakuwa mimi na wewe leo. Sasa leo wewe unakaa unasikiza sikiza maneno ya watu, hujali ile ya Mungu. Hapa unahatarisha ndugu Muislamu. Huyu binadamu hawezi kuacha kuongea hata ufanye nini. Leo ukiwa wewe mfano unaendesha gari, watasema binadamu, ah, jamani huyu inaonekana mambo si mabaya, Mungu amemfungulia huyu, tochi ya Mungu imemmulika bwana. Wakikuona unatembea kwa miguu, watasema inaonekana huyu dunia imemchapa huyu. Hakuna kitu ambaye binadamu hawezi kuongea, hata ufanye nini wewe. Subhanallah. Ukifata mambo yao, ukikataa kufata mambo yao binadamu, watasema huyu jamaa ana kibri. Na ukifata mambo yao, anasema angalia vile alivyokuwa mjinga huyu, tumemtia kwenye boksi mzima mzima tu. Ukioa mwanamke mfupi kuliko wewe, watasema salala, jamani huyu bwana hakuona mtu wa kuoa isipokuwa huyu. Wanawake wengi katika soko hii. Na ukioa mwanamke mrefu kuliko wewe, watasema vile vile, watasema jamani huyu jamaa naye hakuona mke wa kuoa, amekwenda kuoa mwanamke mrefu kama twiga. Aya, ukioa mwanamke mwenye umri mkubwa kuliko wewe, watasema subhanallah, huyu naye amekwenda kuoa mwanamke mzee. Na wanawake ni wengi hapa. Ukiamua kuoa mwanamke ambaye ni mtoto mdogo, ameshabaleghe manake, umri wa mtoto wako, umri wa mjukuu wako, anasema salala, jamani huyu amekwenda kuoa mwanamke saizi ya mtoto wake. Aibu hii, na sheria inaruhusu manake. Sasa hata ufanye nini wewe, binadamu hatoacha kuongea, ataongea na ataongea na ataongea. Kwa hivyo hata ufanye nini, binadamu ataendelea kuongea tu. Yako wewe ni uangalie kinacho haya ambayo ninayafanya, Mungu yuko radhi nacho. Huyu binadamu tutaishi naye katika maisha ya wema, tutakula sinia moja, tutaoneana haya, lakini inapofika mambo ya Mungu, Mungu lazima awe juu. Lakini sisi inapofika mambo ya Mungu tuko tayari kuitupa mambo ya Mungu ili binadamu tuweze kumridhisha. Na huyu binadamu maskini hawashi wala hazimi. Tupate kujua ndugu Waislamu, leo ni wangapi miongoni mwa mashekhe, watu ambaye ni maduat, mashekhe, maulama, wanashindwa kuongea haki kwa sababu wanaogopa watawaudhi watu. Sheikh anaogopa kutaja aya, anaogopa kutaja hadithi ya Mtume, sitaki kumuudhi fulani bwana, watu watakasirika. Yaani mtu anaona mimi nikitaja baadhi ya aya hapa itakuja kuwaudhi.